Mr. Speaker, mi nataka kusema hivi. Huo mheshimiwa amekuwa kwa floor. Mimi ni mtu hapa Machakos na sisi hatuhitaji advice ya mtu. Si ni watu wazima, mtu yote voter yote Mkamba ako na ID, huo ni mtu mzima anaweza jiadvise, na tunajua kama community mahali tunaelekea. Kwa hivyo hatuhitaji advice ya other communities. Ukiangalia history, sisi tumekuwa na Gema. Enda usome history. Since 1973 si tumekuwa watu wa Gema. Na wacha ni correct huo mwenye amekuwa hapa kwa floor. Niwaambie huko Kambani kuna part tunakuza kahawa. Kuna part tunakuza huko Makueni wanakuza hii maembe mnanunua hapa 30 bob. Hii kubwa. Kuna part inakuzwa machungwa. So mkisema hapa hatuna kitu ya export, sisi na Gema tuko hivi pamoja. Tuko na vitu za export. Nyinyi watu wa West wa Nyanza nini mna export? Watu wa Nyanza ni nini mna export? Apart from kulima tu mahindi ya kukula hapo kupeleka kwa kisiagi. Hakuna bwana. Hakuna. Mimi sina madharau. Mimi sina madharau. Ni nyinyi ndio mko na madharau na Wakamba. Sisi hatujakuwa na madharau na nyinyi. Mr. Speaker, wacha niwafanyie correction kidogo. Amesema sisi tunafuata Gema, tutabenefit aje? Sisi tumeishi kufuata mzee Kitendawili. Mzee Kitendawili nini ashaitufaidi nayo? Akienda kufanya handshake, wacha ni mcorrect kwanza. Wacha ni correct. Wacha nifanye namkosoa. Mimi namkosoa.
Order, members.
Mimi nakosoa, mimi nakosoa rafiki yangu.
Order, members. Members, mimi nataka tu swali.
Sisi mimi nakosoa bwana.
Order. Kama sio swali, mimi nataka mwenye ako na swali ama point of information hiyo tu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Au ule mtu aje.
sisi tumekuwa watu wa baba miaka hiyo yote, lakini akienda handshake anaendanga peke yake, ashaita Kalonzo.
Honorable members, kama kuna kitu
Wewe umeona Ruto akienda huko Machakos ama Ukambani? Hajaenda sababu ako involved kwa handshake yenye Raila alienda. Wakati wa Uhuru, Mr. Kitendawili alienda peke yake, hakuita Kalonzo. Kwa hivyo nyinyi wacheni kutuuliza tumebenefit aje tukiwa kwa Gema. Kwa Gema ni better sababu agricultural sisi wote tuna produce vitu almost same. Almost same. Sasa nyinyi mna produce samaki huko, kwetu hakuna samaki, tutasaidiana aje? Tutasaidiana aje mambo ya agriculture? Hakuna.
point of information.
Hakuna.
Bwana, point of information pale. Chukua.
Member mwenye yuko kwa floor anasema kwamba mzee wa handshake aliwa benefit aje? Wakati alienda kwa handshake aliita nani? Kalonzo wakati alienda akipitia katikati wakati wa 207 aliita nani?
Haya.
Wacha niwaelezee.
Haya, jibu jibu.
Wacheni niwaelezee kitu moja. Hiyo wakati wa Kalonzo kupita katikati, alikuwa amesimama president, alikuwa presidential candidate. Kitendawili yeye si amekuwa mtu wa handshake, amekuwa mtu wa handshake. Uliza swali,
Honorable member, wacha kudanganya watu. In 2017, 2018 Kalonzo Musyoka alifanya handshake na Uhuru. Kweli ama si kweli? Si alikuwa ndani ya serikali?
hakuwa ndani ya serikali,
No, wakati Raila alisikana na Uhuru, Kalonzo hakuwa ndani.
hakuwa ndani.
Wewe wacha bwana.
Kalonzo amekuja baadaye,
Ona huyu jamaa.
Haya, inform him, inform him.
Kalonzo amekuja baadaye.
So mimi ninasema hivi,
Anakuinform.
hii maneno ya oya, hebu tulia. Hebu mtulie. Sasa ile kitu yenye nataka kusema ni hii. Unaona? Kalonzo Musyoka wakati alikuwa kwa serikali, kwani Azimio alikuja aje? Azimio alikuja aje? Ukiwacha hapo, Wakamba nyinyi sio wanagema. Gema ni Kikuyu, Embu, Meru na
Nani amekuambia?
Association, si ndio?
Nani amesoma hii story?
Wewe ukisema ati sijui Ukambani mna produce nini, pale mawe iko na nini? Ha?
Mr.
Pale Ukambani mnakuza mawe tupu na sijui nini.
Speaker, Mr. Speaker,
Wewe ongea juu ya Mount Kenya, juu ya Wakikuyu bwana.
I think mheshimiwa hapa ako na Google. Aende tu kwa Google aangalie Gema community.
Wewe nyamaza kama anaongea unanyamaza alafu utamjibu.
Ongea juu ya Mount Kenya, Kikuyu, Embu na lakini Wakamba pale kuna kitu.
Haya, sawa, huko na dakika moja kutoka kwa floor.
Mr. Speaker, memba mwenye ameniuliza swali hapa ako na Google. Enda kwa Google, angalia history ya Gema. Kamba were there kwa Gema community. Kwa hivyo bado wewe bado hujui mambo ya history. Mimi wacha niseme hivi, Mr. Speaker, Mimi wacha niseme hivi, Mr. Speaker. Hii pande ya Raila hakuna kitu tumebenefit. Sasa tunataka kujaribu hii pande ingine. Na hii vita inakaa ni ya Nilotes na Bantu. Hata Luhya hawako ndani. Vita iko hivyo sasa, mambo iko hivyo. Kwa hivyo hapa mimi naona Nilotes wako peke yao, Bantu wako peke yao. Na Bantu wana support Kalonzo Musyoka 100%. Hiyo si doubt. Hiyo si doubt. Mimi wacha niseme hivi.
Malizia.
Do you think Nilotes wanaweza shinda Bantu na wingi? Bantu ni wengi. Nyinyi hata mnafaa mrudishe mkono watu wa Luo Nyanza. Sisi tumeishi kuwashika mkono bila hata kutuuliza anything na bila kuwekeana vikwazo. Sisi tumeishi na nyinyi tukuwavotia na tutavotingi kuwashinda. This time nyinyi tuliwapatia 3 million. 3 million, nyinyi mkivote 1.2 na bado mko na madharau. Kwanza ODM by 2027 tunamalizana nayo.
Haya. Haya, we are going to number 3. Haya, tangazo from the speaker.
So asante sana Mr. Speaker, watu wa Gema
Order, speaker anaongea bwana. Order kwa bunge.
na watu wa Gema. So Mr. Speaker, unajua ya kwamba hii bunge yetu tumepeana freedom ya mtu kuongea kitu yenye anaona inaweza saidia nchi. It's either uko opposition hapo ama uko ndani ya serikali, unatoa maoni yenye inaweza saidia nini nchi. So kwa hiyo imefanya Jacaranda bunge la mwananchi imejulikana. Kuna some few individual wanaona kwamba hii bunge inakuwa owned by somebody, mwanasiasa ama mtu yoyote kutoka hapa. Nilisikia ndugu yangu Omosha alitangaza anataka kusimama, Nuru the same. So any opinion yenye inatolewa na mimi kama speaker Majority Ateya, nikitoa maoni yangu vile nimesimama hapa nikitoa maoni ya mjadala, hiyo maoni ni ya Majoni Ateya as individual, si maoni ya bunge la mwananchi Jacaranda. So kuna watu wamesikia fununu ya kwamba unajua sisi Ruto akikuja huku sisi wanga tumejipanga, ama mwanasiasa yoyote akikuja huku wanga tunajipanga. So kuna watu wamesikia fununu ya kwamba Ruto anakuja huku, so wameanza propaganda eti oh, ile bunge sijui ni ya mtu fulani, ile mtu ni ya mtu bwana. Hii bunge haina mwanasiasa yote mwenye anaoni hii bunge, na sisi wenyewe tunajua Ruto akikuja hapa Embakasi East, tunajua ni nini yenye tutaitisha, Mheshimiwa Spika, na tushaitisha. Alikuja na kuna kitu tushaitisha. Akikuja kuna vitu tutaitisha. Na mimi nataka kuomba ndugu zangu, saizi hata tufanye nini, Ruto is the president. Na vile tuko hapa, kuna watu wanataka kazi. Kama uko na kazi ni sawa, but kuna hapa watu wengine wanataka kazi. So tutulie, watu wengine wapate kazi ili tukule pamoja. So usifanye mtu mwingine akose kazi kwa sababu wewe unatumiwa pesa kidogo, unatumiwa pesa kidogo kwa sababu wewe unatumiwa pesa kidogo na wale watu wanaunga serikali mkono ama wale watu wenye wanapinga serikali. Mheshimiwa Spika. So mimi nasema hivi, anybody mwenye ako willing, mwanasiasa yoyote, ikiwa uko opposition ama uko ndani ya serikali, as long as unaletea wanajacaranda mazuri, uko welcome. Karibu hapa na sisi tutakuja hapo. The only thing tunataka tu kwako ni mazuri. Hawa watu wanataka kazi. Na hawa watu wamesoma. Hawa watu si vijana wa kukaa pahali base kutoka asubuhi mpaka jioni. Hawa watu wanakuja, mtu wanakuja hapa only 3, 2.5 ama 3 hours. Akishatoka hapa anaenda kwake, asubuhi anarauka kwenda kutafuta kazi. Anarudi hapa saa 11.
Si mtu. Mheshimiwa Spika, hawa wanabunge si watu wa kukaa base ama goons wa kukuja kuhaya unawapeleka pahali. Hawa ni watu wenye wamesoma na wako na makaratasi zao hawa. So anybody mwenye ako serious na hii bunge, kitu ya kwanza tunataka ni, we are talking about empowerment. Hii Nairobi tumekuja empowerment, na kuna aina mingi sana empowerment. It's either uandike mtu ama umpee pesa vile walipea mwenzetu. So walipea hapa mwenzetu pesa, saizi anapata pesa per day, si kuna kitu anaingiza. So hiyo ndio empowerment tunataka. Yes, kuna kitu alipata na kuna kitu biashara anafanya. Hata wewe ukicheka, wewe hauna hata nini, hauna baiskeli na unacheka, na alipata pesa na imemsaidia. So those individual wenye wanaenda around wakitangaza ya kwamba hii bunge iko mrengo fulani, ndugu yangu, eti hiyo bunge yenyu ndio iko mrengo fulani, ndugu yangu, koma. Kama unataka kwenda kwa Wamunyoro ama kwa Ruto, enda na jina ya bunge yenu. Mko na bunge, enda na jina yenu, usiende na jina ya bunge ya Jacaranda. Enda na jina yenu, mko na bunge huko, enda na jina yenu, msiende na jina ya bunge zingine.
Wanakula juu yetu,
Chini. So Mr. Speaker, nikimaliza, naomba wewe tulia.
wanakula juu yetu.
Tuko na ndugu zetu hapa, sisi tunawaitaga ni ndugu zetu wazuri sana, but nyinyi mnawaitaga TikTokers. Wanatuwakilisha vizuri sana, na ako na haki ya kuunga mkono mtu mwenye anataka. Ako na haki yake, ako na haki ya kuunga mtu mwenye anataka, but hiyo haimaanishi hii bunge iko kwa hiyo mkono yenye anaunga. Hapa kuna watu, tuko na watu wengi sana hapa wako ndani ya serikali na kuna wengine wako ndani opposition na wanasukuma hapa nini siasa. So mimi ile kitu naomba hizi bunge zingine, kama uko na issue na individual, uko na issue na Majoni, deal na Majoni, usiweke ndani bunge ya Jacaranda. Asante sana.